Kwa kibali mlitupa kwamba tuwe madhabahuni hapa ili tulichangie neno la Mungu na kuzishiriki baraka za hii mkutano. Asante kwa huo upendo ambao mliotuwekea kutualika, na sisi kuwapenda, ndiyo maana tulikubali mwaliko. Mungu apewe sifa. Shukrani zangu za pili, nimeona kama Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu ambaye amesimama hapa kushukuru, amejenga moyo wangu. Sio kwa sababu amenipa kuku na kinywaji, lakini kwa sababu ameokoka. Mbinguni kuna furaha mtu mmoja akiokoka. Panda mbegu tu asubuhi, magharibi, mchana, tupa hata juu ya bahari, hautajua siku zitaota na siku zitatoa matunda. Injili ni neno la Mungu ambayo ina uzima, iko hai, haiwezi kumrudilia Mungu na haitimizi makusudi yake. Basi lakini na ninashukuru sababu amenipa chakula na kinywaji. Mungu ambariki. Mnajua kuko siku ya kupanda, muitike niwaambie vile mbele nisome neno. Kuko siku ya kupanda na kuko siku ya kuvuna. Amen. Sasa ukaona mtu anaanza barikiwa leo, usikwasikie hizo baraka za leo. Umuulize maisha yake ya juzi na ya jana. Kuna mtu ananielewa? Mimi najua nilishaanza kula vya kwenu, samaki zenu na kula kuku zenu na kula kinywaji yenu na kunywa. Sasa ipo siku ya kupanda, lakini na kuna kwaga siku ya kuvuna. Amen. Mimi navuna leo ya miaka 16 na niliahidia huyu naye atavuna ya miaka 27. Kuna kwaga siku ya kupanda na uko siku ya kuvuna. Mungu awabariki. Ninawapenda sana. Tusimame. Waibrania sura 12 mstari wa kwanza na wa pili. Waibrania sura ya 12 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Waibrania 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Maneno haya iko inapita tu tena direct. Na leo 19h juste mtaifuata ku radio Visio Shala na 19h juste mpaka 19h50 mtaifuata. Nilisahau kuambia kama na ilipita jeudi kwa ile ile radio 19h, na wengi waliniandikia message. Mungu awabariki, sababu ninapitishaga mahubiri kwa hiyo radio kila jeudi na kila dimanche 19h juste. Nasoma kwa jina la Yesu. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Ni neno la Mungu, lipokee na ulishangilie. Amina. Somo letu ni Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele. Hiyo somo ilituambia kwamba yeye ni Mungu kweli kweli, ambaye anatawala wakati na majira, ambaye yeye hana mwanzo hana mwisho, ambaye kwa njia yake vitu vyote viliumbwa. Kabla misingi ya dunia haijakuwako, yeye alikuwako milele hata milele. Yeye ni Mungu. Unanyamaza me unasikia. Kwa Kiswahili kingine lile neno linataka kutuambia habadiliki, hageuki, hapungui nguvu, hawezi kushindwa, hawezi kupotea, Hawezi kuingia katika historia. Iko jinsi iko na ndivyo atakavyokuwa. Katika jana yetu alikuwemo ndani, na katika leo yetu imo ndani. Kabla hatujafika kesho, yeye alishatutangulia katika ile kesho yetu. Tutamkuta ndani ya ile kesho, alishatutangulia. Usiogope, na katika umilele yupo, na lengo lake la kutukusanya ni kutubeba katika umilele. Na umilele ukiwa na sehemu mbili, milele katika mateso na milele katika raha. Wale waliomwamini Yesu ambaye ni jana, leo na hata milele, ghadhabu ya Mungu haiwaikalii. Wajapoishi kwa muda hapa, umilele inawasubiri. Milele ya amani inawasubiri. Yeye hatupatii tu katika mafanikio ya jana na ya leo na ya kesho, lakini sisi tuko na assurance ya umilele. Ayaya, tuko na assurance ya umilele. Mtu hajanielewa. Tuko na assurance ya umilele. Sijanyamaza bado. Tuna uhakika ya kuishi na yule aliyekuwa jana, leo na hata milele. Tutaketi naye mbinguni, tutakula naye mbinguni, tutatawala naye mbinguni. Hata malaika watatushangaa siku ile na watauliza, hawa nao wanatoka wapi? Aliyetuokoa atasema na ujasiri, hawa ndio wamefua mavazi yao katika damu ya mwanakondoo, wameshinda dunia na shetani. Na kwa mwisho anatuambia, ingieni katika raha aliyowawekea Baba yangu. Atatwaa kitambaa, atapangusa machozi yote tuliolia, ambayo tulilia jana, ambayo tulilia leo, ambayo tutalia kesho. Ipo mkono ya umilele itatupokea, itatupangusa hayo machozi. Tutaruka kama ndama, tutaangaa, tutakuwa na mili ya kumfanana. Tutauliza magonjwa, ewe magonjwa umeenda wapi? Tutauliza mauti, nguvu zako za kushinda ziko wapi? Wala mauti wala kuzimu haitakuwa tena na uwezo juu yetu, maana aliyekuwako yuko na anaendelea kuwako, atatunyakua, tutaota mbawa, hakuna cha kutuzuia. Chapa makofi, sema ndio. Shabaha yangu mimi pamoja na hawa walioandaa hii mkutano wa injilisi wenzangu. Sasa mimi ni mchungaji mwinjilisi, siye mchungaji wa kuikala mguu juu ya nyingine. Tunapanda milima, tunashuka mabonde, tunahubiri mtu moja moja, tunaleta kwa Yesu. Tunamleta sisi wenyewe na tunamchunga sisi wenyewe. Bwana Yesu awabariki. Shabaha yetu tunalenga kuambia kwamba huyu mliyemwamini hawezi pimiwa mahitaji, hawezi pimiwa shida, habadiliki, hageuki. Vile alivyowatendea manabii wa kale, vivyo anatendea Hebroni ya sasa. Vile alivyotembea akatendea Mwira, vile na watakutendea. Vile alikumbuka mchungaji Maregeko. Usife moyo, achana na roho ya wivu, achana na roho ya fitina. Uliyemwamini ndiye niliyemwamini, lakini anapangilia kila mtu, kwa sababu yeye ndio anatawala majira, anatawala jana, anajua bajana na anajua baleo na anajua bakesho. Ukaona huyo ananikumbuka mimi, hakuna cha kuhuzunika. Elewa tuko kumstari, na vile tuko kumstari, ulikuwa watano, wa kwanza amejibiwa jana, unabakia sasa wangapi? Simjibie, si unabakia wanne basi. Kumbe mnasikia la tatu hapa la kusikia haraka. Sasa na wa pili anajibiwa leo. Juzi na jana ulikuwa watano, jana ukakuwa wanne, amejibiwa wa pili leo. Kwa mstari ungali wangapi sasa? Simjibie, hauyakuwa watatu. Ambia aliye pembeni, achana na wivu, Achana na fitina. Mwambie wewe tulia tu. Mwambie wewe kaa tu. Mwambie yule aliyekuita ni wa jana, ni wa leo, ni wa kesho, anakuandalia cha kwako. Acha fitina, acha tu wivu, tulia tu. Sasa ananipa kuku leo, wewe atakupa mbuzi kesho. Acha wivu ya kuku wewe, sois posé. Ambia aliye pembeni, jibiwa uniondolee embouteillage. Mbona haumwambie? Mwambie ujibiwe uniondolee embouteillage. Mtu hayanisikia. Jibiwa uniondolee embouteillage. Nikikawia kujibiwa, niko nakuletea embouteillage, mimi nakusimamisha. Lakini jinsi mimi najibiwa, jinsi unasogea, jinsi anajibiwa, jinsi unasogea. Kama kuko mwenye amejibiwa hapa, sifa kwa Bwana, maana ametusaidia, idadi yetu imepunguka, tuko tunasogea polepole. Ambia aliye pembeni, hanijibu siku ya kwanza, iko Mungu wa siku ya pili. Hanijibu siku ya pili, iko Mungu wa siku ya tatu. Hanijibu siku ya tatu, iko Mungu wa siku ya nne. Hanijibu siku ya nne, iko Mungu wa siku ya tano. Hanijibu siku ya tano, iko Mungu wa siku ya sita. Ipo siku yako. Aliyetuita hana manda, hana manda, hana manda. Odigosa mwenye iko nje hasikii, hawezi expire, hawezi zeeka, hawezi chuya, hawezi ishiwa. Mimi nakosa Kiswahili. Depo yake haiwezi kuisha, haiwezi kuwa épuisée. Kiswahili cha mwinjilisti iko na majibu ya mahitaji yenye hatuyapataga hata. Alishaanza andalia Joseph majibu ya mahitaji yenye hayapata. Kuko mahitaji atapata mu 2027, mais leo mbingu zilishatayarisha jibu ya ile kitu. Haleluya! Ipo magonjwa basataniste banatuandalia, zipo shida balozi na bachawi banatuandalia mwisho ya mwaka, lakini wa milele alishatutayarishia ushindi wa hiyo magonjwa na hayakuya. Ile njo ile neno iko inalenga, ile njo iteme iko inalenga. Hey, kumbe leo njo mwisho. Mungu moya. Unajua wahubiri wenzangu wazungukaji wanavyosema, wanasemaga maneno ni marefu lakini muda ni kidogo, kusudi wawaongezee siku nyingine. Lakini mimi msiniongezee. Msiniongezee huko kwetu kazi inaningoya. Mtarizika na kutosheka ile yenye Mungu alileta. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Ndani ya mili yenu mlishakuwa dawa ya magonjwa yenye ibilisi anaandaa kesho, anaandaa kuwaua. Sisi tuna ushindi wa siku zenye hatuyaingia, maana aliye ndani yetu anatawala siku. Uwezo wa siku haiko juu yake. Sura 11 ya Waebrania na sura 13. Hii ya 12 inakuwa kilalo ambayo inaunganisha maneno haya ya sura ya 11 na ile ya sura 13. Sura 11 inaleta historia ya mashujaa wa imani, inaleta historia ya penye balitembea na Mungu, inaleta historia ya miujiza, maajabu zenye Mungu alifanya pamoja na waliotangulia, makuu yenye Mungu alifanya pamoja na waliotangulia, miujiza na ishara iliyowafunika, iliyotembea na wao. Sasa huyu mwandishi ili awape waamini wapya moyo mkuu, wale ambao wameokoka tayari, wangali na machenga za dini ya Kiyahudi, wangali na chenga za dini yao ya Kiebrania, anawaambia yule aliyekuwa pamoja na Ibrahim, aliyekuwa pamoja na Musa na Isaka na Meshaki na Shadraki na Nuhu, wale wote wenye imani, Yule yule ni jana, leo na hata milele. Me ili waelewe lile neno, anaanza na aya ya kwanza ya sura 11. Anasema hivi, na sisi pia kwa sababu tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi ya namna hii. Inamaanisha nini? Sisi ambao tuko leo tuko na baba zetu waliookoka mbele. Mchungaji anaongoza hili kanisa leo, me yuko aliyeanza, yuko aliyetosha jasho ili nyumba hii iwe hapa, ili kanisa liwe hapa, na inawezekana. Ipo miujiza Mungu alifanya kwa mkono wake. Mimi nasema uongo? Mimi nasema uongo? Nyi wenye hamumjui njoo labda hamjui ninasema nini. Mimi namjua, tuliishi naye Bideka. Nyumba yangu hii yake hii, ulishamuona waiko, tutasema jina. Nyumba yake hii na yangu hii, wewe ulishamuona mara moja. Mimi mnaelewa ninyi wenyewe, alikuwa na nguvu za kuhubiri injili hata miezi 3 maibu kavu, si ndio? Alikuwa na uwezo. Hamuna watu wa zamani wa Hebroni humu ya kuhubiri injili mpaka tunasikia haleluya. Sasa wanataka kutuambia imani ya wana wa Hebroni haiko ya historia. Wanao uwezo ya kusema yule Mungu aliyekuwa pamoja na Mihigo anaweza kuwa pamoja na mimi. Ile wingu iliyomzunguka inaweza nizunguka, ile uwezo iliyomtumia inaweza nitumia, kwa maana aliyemwamini ndiye nimemwamini, aliyemuita ndiye aliyeniita. Karama zile zile za uponyaji, za ufungulifu, za uinjilisti, za ufungulifu, za mashauri zingali permanent. Haleluya! Témoignage ya Wakristo kanisani haikuwage tupate sadaka za shukrani, inakuwaga wingu la mashahidi, inakuwaga maneno ya kuhimiza wenye imani ndogo, iwaambie kumbe hata sasa Mungu angali anatenda. Mimi mwenye balitendea na mie nijue kumbe hakuwage wangu tu na nakuwaka wake, kumbe wangu na ndiye wake. Sasa tunachanga zile témoignage pamoja, tunanyanyua wavuguvugu. Watu hawanipi moyo. Tunanyanyua wavuguvugu, tunakokota wapagani, maana walishindwa na maneno. Maisha yetu inawatangazia, atutendeayo Baba inawatangazia, jinsi tunavyoishi inawatangazia. Siye Yesu wa historia. Mimi nasema siye Yesu wa historia. Mimi nasema siye Yesu wa historia. Haujanisikia? Siye wa hadithi. Oh, alikuwaka, alifanyaga. Ambia aliye pembeni pole pole, angali anatenda. Mpandishe basi sauti, mwambie angali anatenda. Pandisha tena bachao wasikie, angali anatenda. Pandisha sauti mapepo isikie, angali anatenda. Waego, angali anatenda. Haleluya, haleluya. Sasa ninalenga nini katika somo hili ambalo linanielekeza katika kukamilisha? Ninalenga kuambia Wakristo wa Hebron, wasikilizaji na watazamaji wenye kutufuata leo na wataendelea kutufuata, mimi nalenga kuambia neno hili: yule ambaye habadiliki, miujiza yake iko permanent, uwezo yake iko permanent, nguvu zake ziko pale pale. Me inaomba tuheshimie maprincipe. Unaweza ndapata tena maamina za mingi. Ambia aliye pembeni, heshimu kanuni za kutembea na ile miujiza. Mwambie heshimu kanuni. Kwa Mungu haiko kwa duru. Basi kuko fete nyibote mnatirimuka na masashe verbe kushana, habashane kwa Mungu. Haiko kesho ya Mwira kusimama kwa hii madhabahu na nasa bambia pokea gari. Nani aliacha mbarabara njoo ipokee? Kuko principe ya kupata gari. Haiko kesho ya kwanza kusema pokea baraka, pokea miujiza. Baba ataheshimu neno la kuhani, lakini saa ile baraka inashuka, inaanza kufuata principe, inaanza angalia kanuni, nani anastahili, nani hastahili, niende kwa nani, nitambukie nani. Ni makanuni, ni principe.
Tuache madistraction ya makanisa za siku za mwisho. Oh, tupige shetani ngumi. Habampigi hivyo. Oh, pokeeni. Na nyinyi wote mnalalamika, I receive. I receive. Wanawasukuma, pokea, mnaanguka. Bakienda ngambo ya huku mnaanguka. Bakienda hivi mnaanguka. Mimi mnarudi wale wale. Mnabakia wale wale. Tunatakiwa tujue kanuni. Ni nyingi mchungaji. Mimi kama mwalimu wa Biblia siwezi fundisha zenye sikusoma. Lazima nifundishe zenye ziko ndani ya ile text mimi nasoma. Sababu siwezi maliza Biblia yote kwa limoya. Na mule nimepata mo kanuni tatu. Ya kwanza ni kuweka kando kila mzigo mzito. Katika maisha ya Ukristo, weka kando kila mambo mazito. Hakuna cha kubugia bugia. Kile unasikia bakiabudu inakusonga, weka kando. Inapunguza transport, sihangaiki. Yenye inakuzuia kupiga ngoma ili umkaribie Baba, weka kando. Yenye unasikia kama uko na ikula, mchungaji akichomoka unashituka, weka kando. Yenye unasikia ukiivala, sa unaivala hauko aleze. Ukipiga kwa kiongozi wa kwaya macho, ukipiga kwa mzee wa kanisa macho, unakula nyembe se unakwepa, weka kando. Leo munasababisha walio nje watuzarau, watucheke. Wakati Mungu iko anataka nitembee na nani ili hii dunia inione, nitumikishe nani ili nikorije haba batu. Chuko kwa bahubiri ba charlatan bako banatuchafulia mazabau. Tunatamani bainjilisti benye bataweka mambo kando, banakuwa flexible. Babe bangu bali bangu Baba wa mbingu akibabeba kushoto, hakuna vya kugangabuka. Bako bepesi bakifaka beba hivi na wanaenda hivi, bakibeba hivi hakuna cha kubazuia. Kama ni utukufu unashuka, Mungu anashika mama, anasikia angeruka na inaomba aruke, na mavazi haimzuii, na kisha alijikwatua haimzuii, na akiangalia batu zamiri haimshitaki, iko na souplesse. Haleluya. Habebi baby, mimi nasema habebi baby, nazungumza hana mizigo ya mbele, hana mizigo ya nyuma, hana mizigo ya moyoni, hana mizigo ya mwilini, hana mizigo ya social, hana mizigo ya jamaa, hana mizigo na jirani. Iko huru huru kweli kweli. Geukia aliye pembeni mwambie miujiza hii mkutano ipo. Mwambie ipo. Haiko juu mimi ndio niko nahubiri. Mimi na mimi nilisikia ipo. Na sioni mwenye anaweza regrete hii juma. Nani ataijuta? Na mwalihubiri naye haijuti. Na mwalihubiriwa haijuti. Ni siku ya kwanza ndio tajuta, au ya pili au ya tatu au ya nne ya leo dimanche. Ya wapi? Miujiza ya Baba iko tayari. Ambia aliye pembeni unasongwa kuiendea. Usimwogope, mwambie unasongwa kuiendea. Unabeba sana. Usimwogope, mwambie unabeba sana. Unabeba sana. Unabeba sana. Mungu akubariki mchungaji, umenipa muda ya kueleza yale mambo matatu. Mimi najua kwa aliniambia ndaishia. Na ndapa heshimu. Na nikijiongeza kidogo hakuna noma. Yatima hapewagi liziba mara mbili. Bwana abariki mtu mmoja. Niambilie tu aliye pembeni, unasikia yeye maisha ya kiroho, kwa uko huru. Ukasikia uko huru. Hamtaelewa kama siwapatie mifano miwili bandugu yangu. Kuna wakati mwingine mnaonaga vitu fulani fulani tunapuuzia puuzia, Pengine wanatukamata bashenzi. Hatuko bashenzi. Tuko tunataka maisha ya uhuru mbele ya Yesu. Hatuko bashenzi. Hatuko baduru. Msilimu wa kwanza ni Mkristo. Hawezi jikolea mubarabara. Me balisansie banajikolea mubarabara. Basi nifunge hapo. Na wakinifunga mimi nahangaika. Nilishafungwa zamani. Mimi ni mtumwa wa Yesu. Utanifahamu mtumwa mara mbili. Viongozi ya nchi. Mpaka wewe peke unamuona mtu unasema huyu amekumbukwa. Meangalia morale yake. Me sisi ambao tumeokoka basirimu. Ni kuvala tunavala mzuri. Ni kusema balishatufundisha jinsi ya kusema. Ni kusalimiana tunajua. Nani anakataa? Ni kuishi na bavuguvugu tulishaelezwa. Na kuishi na bachivuruga. Bale bavoisin babivuruga, shindo tunabawezaga. Analalamikia santimetre 10, unamuongezea 40, unampatia 50. Anajiuliza unakuwa na akili hauna akili? Sababu wewe ni msilimu. Msilimu. Mniangalie hapo, mimi sisilimuke. Mwangalie kwa mchungaji wenu hasilimuki. Aba graha basilimuki. Roho Mtakatifu ametusirimula, anatugeukia mwalimu, anatufunza jinsi ya kutembea, jinsi ya kuvala, jinsi ya kunyolewa, nini tutakula, nini hatutakula, tutajibia haye, tutaishi haye, tuombe saa ngapi, tuombe namna gani, tukule siku gani, tusikule siku gani, siku ya wapi tulale kukitanda, ya wapi tulale kumrago, saa ngapi tuuzishe, saa ngapi twende nyumbani. Basirimu. Amen. Niwapatie mfano ya bushenzi. Menjo busirimu ya kiroho. Unavala brakase, utukufu inashuka na vipawa vinatokota ndani. Maana karama za Baba hazina majuto. Mesa zinatokota, unataruka hivi, zamiri inakwambia maziwa itaenda nje. Na unaanza hekima ya kimokozi. Hainuliwe Bwana wa mabwana. Uko unapiga vya hivyo, zamiri amekuambia naenda nje, uende pole pole. Ukakaramuka kufanya hivi, fanya angalisho. Mnanyamaza, mimi mnasikia. Tuwe supre. Kiroho supre. Kimwili supre. Mbingu zikifunguka tuko tayari kukimbia, hakuna cha kutuzuia. Naenda haraka ili muelewe lile jambo. Daudi alielewa Mungu wake ni multiformule, multisystem. Haiko njia alipiga modubu, haiko njia ya kupiga simba, haiko ya kupiga simba, njia ya kupiga Goliath. Me alijua kitu kimoya, utayari. Utayari. Na wanamuuliza, kijana, ulishapiga nini na nini? Anamwambia, mshosi usinionee mfupi. Kondoo za baba nilikuwa nikizichunga. Akaja simba, kaleta bukaramusi, kamrukia, katupa shenzi, nikanyang'anya kondoo ya baba. Sauli anamwangalia, kweli? Anamwambia, chunga nikupe hadithi. Siku ingine dubu naye alikuja, naye karukia kondoo, nikarukia shenzi, nikatupa. Kisha Daudi analokalize Mungu wake. Mpaka Mungu naye anajisikia, upete ananitosha aibu. Upete ananitosha aibu. Akamtosha mu miujiza ya simba, akamtosha miujiza ya dubu, akamwaktualize. Ambia aliye pembeni aktualize imani. Mwambie uaktualize imani. Mwambie acha vya juzi na vya jana. Mwambie vile vya jana na vya jana. Mwambie kuko vya ajabu ya leo. Inaomba tukumetre imani yetu à jour. Inaomba tumetre imani yetu à jour. Inaomba tuaktualize Bukristo yetu. Niliwaambia mambo mawili hapo ingia siisemi, ni Yesu na mashi. Bashakulwe ya zamani balikuwa na mamortima. Halo? Masa. Akiamka asubuhi Ana imani vile. Mwenzangu mshenzi honokana anakumbuka. Sasa sana imani vile inaipa nguvu za kutembea mchana. Bongo kweli. Ungemuuliza asubuhi, namuuliza tate uko nafanya nini? Anakubwira ndiye ndi naye saya ni manuveri. Geukia aliye pembeni mwambie patia imani yako manuveri. Mwambie acha kujitoa kwa dunia, huko unachelewa. Keti umanivele imani. Anakubwira ndi nahe saya ni manuveri. Ndi nahe saya ni manuveri. Daudi akamanivele imani, akaiaktualize, akaaktualize na Mungu. Anamgeukia Sauli anamwambia Mungu yule. Hakuna mwinjilisi wenzangu anasikia kwa mimi naelekea. Mungu yule aliyeniokoa katika mkono wa simba na katika mkono wa dubu, na huyu mshenzi naye ataniokoa. Aliyekuponya ilikuwa alama ya kukwambia na mengine ninaweza. Aliyekupa ndoa ni alama ya kukwambia na mengine ninaweza. Yenye inabakia ni kuwa tayari, ni kutokubeba mizigo, ni kuwa huru mbele ya Yesu, ni kuwa na moyo ya utayari, ni kuwa na mikono yenye iko tayari saa yote. Siafika baba mchungaji. Sauli akamwambia kamata koti, kamata kiato, kamata kofia, kamata diri, kamata bunduki. Nigeukie uniambie na yote nina yote. Mniambie vile. Mseme na sauti, mniambie vile. Na mimi nawaambia Hebroni ni Hebroni. Oh, ku Philadelphia wanafanyaga hivi, oh Mkuka wanafanya hivi, oh Mizeituni wanafanya hivi. Kila madhabahu inayo agano yake. Tukileta ko buyuwai hatupati miujiza ile madhabahu. Inaomba tujisumetre kuma principe, kuma kanuni. Haleluya. Walikuwa na nywele nyingi. Mesa Samsoni yeye sana ona bananyolewa, anasema ninyi ni ninyi, mimi ni mimi. Nyoleweni jinsi mnataka, mimi sinyolewi, naelewa asili ya nguvu zangu. Acheni fujo. Mimi nawaambia acheni fujo. Anavala, mtoto anataka kutembea, mikono miguu inafanya nini? Inatiribuka mke yake. Bunduki yenyewe ndefu kuliko yeye. Kamgeukia Sauli akamwambia, baba, sijawahi kupima vya namna hii. Geukia aliyemwambia vua. Mwambie vile vile unaendea Goliati haujitoshi. Mwambie haujitoshi. Haujitoshi. Kuna mtu ananielewa? Akamwendea Sauli akamwambia, tafadhali chukua cha kwako, koti yako, viatu yako, silaha yako. Mnatakiwa mvue. Kuko mimi naomba tuachie wanadamu, tuachie wenye hawajaokoka, tuachie machawi vile, tuachie mavuguvugu vile, tuachie mapagani, tuwe huru. Haleluya. Zile tabia ulizonazo hazifanani miaka yako ya wokovu. Ni leo ile uliokoka, ni leo ile uliamini. Vua utu wa kale. Mimi nasema vua utu wa kale. Vua utu wa kale. Wapi? Bwana unirehemu. Watu wanamwambia nyamaza wewe. Utazungumza nini? Nitafute. Bwana uniokoe. Watu wanamnyamazisha. Watu wanamnyamazisha. Watu wanamnyamazisha. Watu wanamnyamazisha. Amen. Mlishamuona ni nani? Bartimayo. Si ndio? Mwambie aliye pembeni, maisha yako sio ibilisi anakuzuia. Mwambie kuko koti unavala njoo inakufanya kuwa mzito. Mwache na unabii. Oh, niliona vizuio, niliona blokage. Hakuna kizuio kwetu, hakuna blokage kwetu. Tukiokoka tunaokoka. Tukiamini tunaamini. Havijafika, ni muda wa Baba. Hakuna kuwapatia wachawi nguvu na walozi nguvu na mapepo nguvu na shetani nguvu. Ni muda wa Baba. Kinachobakia ni rudi maisha yangu. Niko huru kweli. Anakuita. Bartimayo anapiga hatua, anasikia boro iko mzito. Kama mlikuwa mabenye sijui.
Kama mlikuwa franga sijui, kama koti yenyewe ilikuwa ya sijui. Biblia inasema ili awe huru kukimbia. Kuna mtu ananipa masikio? Ili awe huru kukimbia akavua koti, haleluya, akaiondoa akaiacha. Ile yenye uko unazingatia haina ya faida zaidi ya iliyo mbele yako. Hatupati kama hatuachi. Hata Yesu alikuwa anawaambia acha vyote unifuate. Hata baba yetu wa imani akamwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa yako, kisha mimi nitakufanya. Sikufanyi kama haujaacha na haujatoka. Mbele niende jambo la pili. Niulizie jirani yako, ulishaacha vingapi tangu umeokoka? Mwambie ulishaacha vingapi? Ayetu uko unadai baba nibariki, nipe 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 nipe. Na wewe ulishafanya nini? Kuko hatua za Mungu za kutubariki, kuko hatua zetu za kupokea. Niende ya pili. Kwa sababu tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tuweke kando kila mzigo mzito. Ulishaelewa mzigo mzito wa moyoni au wa mwilini? Umeona wewe mwenyewe. Ya jamaa ya kijamii unaona wewe mwenyewe. Amen. Pastor Bugoma. Na ya pili, na zambi ile ituzingayo kwa wepesi. Tukishaweka mizigo kando, ni kweli umeacha meshi, lakini haukuacha buchoyo. Mbona mnaanza inama? Ndakaza waego, niko na mavisi zote hapa, maturnevisi zipo. Ni kweli umeacha kuvala majipe mini au mamini jipe sijui, mebuzinifu au kuacha. Tunakuona na nguo ndefu, me hatujui cha moyoni. Asante. Na zambi ile ituzingayo kwa wepesi. En passant, je vais vous expliquer quoi. Il y a les péchés pardonnés, il y a les péchés non pardonnés, il y a les péchés mal confessés, il y a les péchés qui nous enveloppent facilement. Zipo zambi umeziungama na zikasamehewa, mais zipo zingine uliziungama vibaya. Ulizini, nyuma ya kuzini ukabeba mimba, nyuma ya kubeba mimba na ukaitosha. Ne ukaja kwa pastor Maneno ukamwambia uniombee huruma, nilitamaa. Hizi siku mwili inanishinda baba, uniombee huruma. Tukombee huruma juu ya tamaa. Wakati ulizini, nyuma ya kuzini mtoto akaingia, alipoingia akamwondoa. Mal confessé. Naenda. Amen. Il y a les péchés qui nous enveloppent facilement. Zambi ikuzingayo kwa wepesi. Vyote ukaacha, ukaacha. Memoya ishakuzingira. Unaiungamaka midi, inakupatia trajectoire ya 3 mois, 4 mois, unaianguka motel. Pale ayombe niseme na sauti kabambi kabambi. Ni ya meditation. Zambi ikuzingayo kwa wepesi. Ni kiburi, weka kando. Amen. Ni ulevi, weka kando. Mwambie aliye pembeni, kunywa damu ya Yesu. Mwambie inaondowaka kiu ya ulevi. Kuikunywa na njoo basi. Meza matakatifu, wacha fujo Bwana. Meza. Kumbe nitasema Roho ananiambia nitakuwa kwambia wewe peke. Ni siri za wachungaji. Meza matakatifu, wacha siri Bwana. Tukikunywa na imani na matumaini. Mnasikia ile kuikunywa na imani? Maana yake sasa tunaikunywa tunajua haiko maji ninakunywa, ni damu ya Yesu kweli kweli. Mimi nakamata mkate hivi, mimi natia mkinywa, me imani dada yangu inakuambia hii si mkate, hii ni mwili. Unaichukua na mikono miwili ya imani. Mimi mwenzenu kumeza ya Bwana mimi naenda mimi nakegera meno. Unajua kukegera?
Niko na concentré pour que ile boro sana igusa. Nisikuangalia huko hata usinidistraire. Nikamate na imani. Tulikuwa kana tatemo alikuwa anasema Yesu komirangu sizagena ningo mirangu sema. Lugha ya mbingu ile. Yesu menimeza na mimi nikumeze. Sasa mimi nakamataka meza ya Bwana na isindikiza yako na neno. Mimi nasema sili mkate ninakukula wewe Yesu. Na ndio maana na mapoazo haziniui. Mimi nasema na mapoazo hazinikamati. Mbona mnanyamaza? Mbele sisi wa Kristo kule kwetu selpa tuliita Helene. Tuliita Selza. Nyi sijui mliitwa nini mbele muwe sepza. Nyi basepake. Na muko CEPAC kweli. Muulize bale benzenu basepeza bakale. Hata kiatu hivi kulia kumeza ya Bwana haingelia. Sababu ile saba kwa najua mimi naenda agana. Ni pact, ni alliance. Kuko bitu binataingiza mu maisha yangu. Mpaka na Yesu alibideklara akasema atakayenikula na kunikunywa ataishi. Ni futur continuel, il vivra. Haleluya, ataishi. Inamaanisha meza matakatifu. Sasa tunaimeza, inatupatia assurance ya maisha. Baloge balogolole tutaishi, bafulame bafulamuke tutaishi, zambi zinenepe tuko na vaccin. Damu ya Yesu ni vaccin, mwili wa Yesu ni vaccin, meza matakatifu ni vaccin. Niulizie aliye pembeni, zambi gani ilishakushinda? Lakini mwambie leo uitamke, mwambie leo itaje, mwambie leo iweke kando, mwambie leo itapike, mwambie leo ideklare kwa jina. Sasa tutaomba. Kama ni usherati usiogope. Wewe ndio usiseme tu hii zambi, wewe ndio unasema usherati uniache, usherati sikupendi. Kama ni bulevi unasema bulevi sikupendi. Kama ni kiburi, dada yangu, sema kiburi sikupendi. Maana waimbaji wazuri me kiburi, wainjilisi wazuri, wachungaji wazuri, me majivuno, maitapo. Baba mzuri unapana rasio, unapana rasio, hauna wapili. Me tricherie, ma infidelité, unakuwa kambale. Unajua kambale? Muulize ba Petro watabambia makambale. Kisi zina Teresa. Pastor anatatoa cha kumi. Mpaka wewe peke unajipiga makofi unasema kweli Mungu umenipa. Me papa bange kufunulia yeye haachake jipe. Anawasi ko mwerevu hazini yake hapa Bukavu. Anaenda kwa Polo hapa ngambo. Oh, mimi naenda kamata faranga kubangi, aende kubangi. Anaenda kwa hotel. Me sana zibula pendo. Sana omba. Sana ubiri. Zambi kuzingayo kwa wepesi. Zingine zote ukashinda. Baba ametuleta hapa leo tubakunywishe damu ya Yesu. Kwa imani muikunywe, zambi ziwatoke, muwe wafu kwa zambi lakini hai kwa Mungu wetu. Wafu kwa zambi lakini hai. Angalia madhaifu ya maisha yako, njoo inazuia miujiza ya Baba, njoo inaizuia kweli ya Mkristo pastor. Mebia bya mbinguni Yesu we biko tayari. Hata sasa haiombe tujitatanue, ni kusema tupokee uponyaji, na pale pale anaipokea. Memizigo anabeba inazuia, mezambia inamkamata mbio mbio. Haushangali kabisa we uko na tubebea Bakristo kubafumu. Haushangae we uko pale, macho ya mbingu imekuona, uko naambia bengine, wewe unawaza unapata ifranga bure bure. Kuya nikubebe kubanaume, niko mwanamke nyo nibebe kubanaume. We utauza hii makamiono unabakia hivi hivi. Ulishatuuliza shiba makamio peti. Rafiki yangu aliniambia yeye ni Petro.
Na wale bashana wanaanza kuambia petit, wewe unaelewa problème ya bahari wewe? Utaingia kwa bahari hivi hivi. Kuya tukuonyeshe banaume. Usimwombe, mwambie niko na mwanaume wa wanaume. Mimi sichanjiwi, nilishachanjwa damu ya Yesu. Haleluya. Mimi sina haja ya wanaume. Mimi niko na mwanaume wa wanaume. Uko unatubebea watu kwa wachawi. Na unaimba humu na unaomba humu. Shida. Zambi tuzingayo kwa wepesi, tuiweke kando. Ninamaliza ya tatu. Ambia aliye pembeni, nyenyekea. Mwambie shuka. Mwambie acha kiburi. Amen. Bia Mungu habikuli hivi hivi. Anatutengeneza kwanza. Muniulize ndawaambia. Anakuchora. Anakutia mfuru. Anakukulisha bugali na mua. Anakutembezea kunyama. Unaelewa ndio kusema nini? Mpaka na semele ya kiatu inafanya nini Pastor Bugoma? Na mai inaanza ingia mule chini, unashindwa kufanya maviziti pastoral. Nyenyekea. Niliwaambia yule simama, bofu yangu ule. Tulibarikiwaga siku moja. Dadangu akaenda siku ya sita, mimi nikabarikiwa siku ya sita nyingine. Hamjambo. Nilimkumbusha juzi nami naye tulikopesha viatu ya kubarikiwa mundo. Wacha fujo petit. Ukiona unaanza viona leo kukuporte soulier, ungetengeneza porte soulier ya kiatu moja. Wewe unaona Mwira anavala koti ya noir mardi ya rouge dimanche. Wewe unawaza ndio vilikuwa juzi na jana. Mwache fujo. Tuliitika kuchongwa. Papa, mtu anachipuka mubwinjilisi anaweza sema baba, nipe limzine ndakuwa naenda ama anakuangalia anasema petit. Nikupatie diplome kabisa na uyamaliza primaire. Batanikamata wae. Anamwambia shuka chini ya miguu yangu nikuchore. Alituchora. Tunahubiri madhabahu za namna hii. Wakati niliombewa uinjilisi, sababu najua sisi mselpa buinjilisi ni tofauti na buinjilisi ya CEPAC. Sisi buinjilisi mselpa ni angashe. Uko na kijiji unaongoza. Nikaokoka nikiwa na miaka 12 lorsque je faisais la 6e année primaire. Na mwito ya buhubiri kaniingia. Bakaniombea uinjilisi pale kusenge ingali selza Buruza. Tuko na kijiji kule chini Kanguli Burale. Mimi honoka wa ndani. Bakanipa ngoma, bakanipa na pendo. Bakaniambia wewe ni mzinzi. Beba najua mzinzi banaelewa. Ili tuhakikishe una mwito uende kule. Nikaenda kule hakuna Mkristo. Na ngoma yangu na pendo. Sasa mimi natoka kwa masomo, nilikuwa nasoma kuwe pechi yambe. Mimi namaliza masomo na tirimuka mubone, mimi napanda naenda kule mzinzi. Naangalia kwenye mama bako banalima, napiga ngoma, napiga ngoma. Sasa naacha kuimba, kulima, mimi natoa neno. Ninaingia Masanganjia, Mututu, naenda Ikambi, naenda kule Bwahungu, kuko banaelewa kule kote. Nyuma ya miezi 3 nikapata watu, nikasema watu wameamini. Ndiposa wakanipigisha magoti wakasema tunaweza kuombea uinjilisti. Bakaenda bakapiga tu nyumba kidogo sawa hapa kwenye mko mnaimbia. Miti tu, hakuna kitu mapembeni. Bakafanya vile tulikuwa tunafanya matribine za mafete kule ku village. Hakuna mwalilunga ku miaka yangu. Mkanisa yangu hamkuwa kiti. Bakanijengea tu vile mimi peke nikaenda nikakata mayani ya migomba nikaweka yulu. Kamata watoto mulukoma tukakata mintinda njo biti ya mkanisa. Nikaenda mkatie nikaomba basieri. Baba basieri. Bakanipa liganda nikaikata amo sehemu tatu. Nikashimika ipande na kipande ingine nikapiga yulu njo madhabahu yangu. Twanga injili wewe. Nyi mko mnaona sima hivi na mwitu inaota mtoke kule. Juu mnaona Papa yangu hapa anaanza sape mwa hii miaka ndio mnaanza sema na mimi naingia mwinjilisi, bakuulize vya juzi na vya jana. Si mimi nakumbuka ile hiboro ya ngambo moyo kwa kama kule. Basi nilalamo limoya, si ilikuwa ya matope. Na mabidwadwa ingali inalia mwa hiboro hapo. Bongo mama mape. Kaura libira kurenga mira. Oh, na mimi mwinjilisi, mwinjilisi. Itika mbingu zikuchonge. Itika unyenyekee. Itika blezage ya mkono wa Baba, ili baraka zitakapokuja utajua kuzijere na mkono ya kuume na ya kushoto inashika imani. Hakuna kiburi kiliisha juzi, hakuna majivuno iliisha juzi. Vyenye vilikuwa vinaniambia kama viti yangu inaharibika, ni saa nilikuwa naikala, saa mimi nasimama huku nyuma, boru inaniambia niisha zeeka. Mimi nasimama na mai. Kila samedi tunatosha binti nda tunaweza tupa. Mi peke mimi naongoza ibada, mi peke mimi nahubiri. Mnanielewa? Ile wakati wangali wanafanya wa kuongoza, wa kufungua ibada. Hakuna mahubiri wa zamani humo. Wa kufungua ibada, wa kuhubiri na wa kufunga, ndio wa kuita. Sasa mimi nasema korale tuimbe, na mimi peke ndio ndapigia butoto yangu buwili ngoma. Mimi peke kiongozi wa kwaya, kiongozi wa maombi, kiongozi wa mama. Nilifanya mafundisho ya mama nkiloti. Attention avec Mwira, petit mais pesant. Nilitika baba nichonge. Nilitika baba anifunze. Niliingia chini ya miguu ya baba. Sikutoroka mwito. Shemize zilikatika. Unaibadilisha tena huku. Sasa huku nako kuna katika, unaigeuza inakuwa kolomayo. Huku kulikuwa kuna nikatikia, mimi nakakata hii mikono, mimi nashona hii bande tena hapa. Ilikuwa ya mikono mirefu, mimi naigeuza inakuwa ya mikono mifupi. Sina uwezo ya kununua torch. Sasa mimi natoka mu visit pastoral, mimi naingia kwa tate moya wa mwisho, mimi nakamata chisese. So nisaidie na wewe chisese mu Kiswahili. Likuni yenye kwa moto ya chijiji yenye tende na waka na mpepeo. Njoo torshe yangu we. Unaanza ikala makasi pao tuulize shibe wenzako. Chisese. Mvula ikinyesha na njoo basi. Mungu alikuwa ameweka njia zote mkichwa changu. Mimi naelewa chisese yangu inazimika, mimi najua nikifika hapa pale mbele kuna kuwaka chisindi kisiki. Nyuma yake kuna kuwaka shimo. Na mimi na calcule kila mchana niko na calcule. Kutoka hapa kwa ile chisinde kuko pangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na siku moja niliambia watoto yangu tuko mgari, niambia mwe watoto mnaanza enda kwa masomo na gari. Oh papa, shoferi hayakwea. Shoferi hayakwea. Sawa. Hamjui gisi niliteseka ndio mwanze tembea hivi. Shoferi hayakwea wapeti. Hamtaenda kwa masomo leo, hakuna mkate. Hakuna mkate. Mtuulize. Nilibarikiwaga kumatela, niliuzia bahutu ya zamani yapata hivi ya lokale, niliuzia bahutu. Siku moja mimi natengenezea watoto yangu kitanda mzuri, garso yangu wa pili mtamuona anapiga ngoma pale leo magharibi. Asubuhi anakata ile matela, anakata lusemu apate vinatengeneza mo kabumbu. Mimi nasema mwenzangu ajue kama nilibarikiwa kwa matela ya pata hapa tena ya occasion. Mwache fujo. Ambia aliye pembeni, mwalimu anataka maliza, mimi nakwambia shuka. Mwambie tua mizigo. Mwambie acha dhambi kuzingayo kwa wepesi. Mwambie itika ushushwe. Nikagonda nikakuwa muskati. Mesa mtu anatokota injili, singeruka mbele. Uruke na pantalo pekee nakwambia Mwira swapoze. Swapoze. Nilikuwa nauza zile makoti za mgogo Kankinda kule Musiru kule Mudwanga za kurizisha, inatirimuka hivi unaenda unaikunja kunja tena. Nafika hapa na inakusaidia kufichika matemwede Jehova ziko huku nyuma, kwa sababu hata nguvu za Mungu zishuke, Mwira hangesema haleluya. Sasa unataka kusema hivi zamiri nakwambia kumbuka nyuma.
Na unabana madhabahu. Nabana madhabahu juu hata na etirete yenyewe nayo hauna hasira kama haitapasuka. Unabana madhabahu. Na uko unasema Wakristo pokeeni muujiza. Na mko mnasema tunakuwa na mchungaji mtaratibu, mhubiri wetu anakuwa hakuna cha utaratibu. Mungu yuko anamchonga, akichomoka tu akisema haleluya, na hawezi kuja huku juu kuko soketi ya mweupe huku kuko ya noire. Niliishi ile maisha. La sikuacha mwito, na sikuacha utumishi, na sikuacha huduma. Na leo mimi naanza simama, nyi wote mnaikala. Na rafiki yangu Revera hapa akikwambia wewe ndio utabeba Mwira, hakuna mwatabishi. Nani atakatala? Nikitaka sitaenda mwa Joseph leo, uchakule itanibeba. Usiniparie chini chini. Ya jaune, sipendi ya jaune. Bwana Yesu abariki mtu mmoja. Ambia aliye pembeni ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyekumbuka Mwira atakukumbuka. Aliyekumbuka mchungaji atakukumbuka. Aliyekumbuka maneno atakukumbuka. Haiko wa historia, ni Mungu aliye hai. Tunatakiwa mambo matatu tuweke kando kila mizigo mizito na kila dhambi tuzingayo kwa wepesi, na tushuke. Mimi namaliza na mfano moya. Mimi najiongeza kidogo tu. Anakuja mama moya na machozi, analia nyuma ya Yesu. Mtoto yangu anajitupa chini baba, hata moto anaingia. Yesu anajinyamazia anaenda. Lakini ule mama hakujali. Anaenda tena, anamwambia baba, uniponyeshe mtoto wangu. Yesu ananyamaza, anaendelea. Wanafunzi wanasema analalamika sana, analalamika sana. Mwambie arudie. Yesu hakusema mama na ambie aliye pembeni shuka. Mwambie usijali bia batasema. Mwambie hata bikozi kwa mwa hii kanisa mimi na njoo mwako. Mwambie waeko na njoo mwako umbu. Mwambie usiende fasi. Usiende fasi. Usiwaze juu umeona mimi nahubiri hivi vizuri aseme mimi njoo nageuka baba yako na kwa kanisa yangu. Bakia mwenu. Mimi niko na bangu. Sikupendi. Mimi nakuya kukuhimiza. Mimi nakuya kukutia moyo. Kama ni shauri niulize. Mecha kumi yako beba hapa. Usiniletee. Oh, niliona mhubiri malihubiri mzuri na mbebea. Bana kuambia sina bangu bananileteaga. Nina wangu. Ambia aliye pembeni malgré vikwazo bakia. Mwambie tabu Terezi bakia. Mwambie hata habakuya kukuangalia utapona na utashukuru hapa. Yesu niponyeshe mtoto. Wanafunzi wanamwambia nyamazisha huyu mama. Yesu anasema na sauti kubwa, anasema chakula cha watoto. Kwanza iko vile ndio alianza. Alisema sikutumwa kwa wale, nilitumwa njo kwa kondoo za Israeli. Mama anasema unikwaze usiponikwaza sibanduki, siarudia na uponyaji, si ya kuacha. Haizuru vikwazo vyote utanitupia. Yeye alikuwa na consider Yesu hakwazanaki. Alikuwa na consider ile haiko nini? Haiko vikwazo. Anayama. Yesu anasema chakula ya watoto siwezi patia umbwa. Napenda huyu mama anasema baba, hata umbwa nao wanakula vya chini. Ninaitika niko umbwa. Niko umbwa baba. Mwambie aliye pembeni itika vyote. Dawa moyo urudiane na muujiza yako. Mwambie itika vyote, dawa moyo urudiane na uponyaji. Itika vyote. Shuka. Anamwambia hata umbwa nao wanakula kama kombo baba. Hata umbwa baba. Yesu anageuka anasema tanyo misipanake. Unyenyekevu ya huyu mama. Kujishusha. Anamwambia mama enenda. Mtoto wako amepona. Mungu awabariki leo. Msimame. Si walisema tutamaliza 11 kusudi njoo turudie 14. Njoo na mimi nipate muda wa kwenda pumzika kadogo.
Na nikule na nikunywe. Sitakula. Eba mwana mandio zinapunguka, sitakula. Eba mnaweza alika mtoto wa mwenzenu bure. Ah, Bwana Yesu abariki. Mmoja anasema sasa balisha kupatia kuku, basi ni yako. Wewe ndio uliileta. Haleluya! Mambo matatu ambayo tutaombea sasa hivi. Mizigo mizito tuweke kando. Cha pili, kumbe hamkunifuata. Cha pili, dhambi inayotukamata haraka haraka. Cha tatu, ambia aliye pembeni, saa hizi haziko za kuomba miujiza, ni za kuondoa mizigo, ni za kuungama dhambi. Wazee wa kanisa mje hapa. Siwezi mimi peke yangu kushinda
Shinda mambo ya shetani,
lakini
lakini ninaomba Mungu
washa moto.
washa moto ndani yangu,
Inua mikono yako miwili juu. Ile matatu huiwezi. Siwezi, wezi
peke yangu
kushinda mambo ya shetani, lakini
ninaomba
washa moto.
washa moto ndani yangu, washa moto.
Mi sipendi nikualike mara mbili. Ukisikia utapiga magoti pale kwenye huko ipige. Ukisikia utakuja hapa ukuje. Juu tutaombea vitu vitatu. Mizigo yenye inakuzuia kuwa na souplesse mu Kristo imetuma umeacha kuimba, imetuma umeacha kuomba, bila kusonga songa.
Bwana wetu
Ipo zambi kuzingayo kwa wepesi, moyo ya utulivu umekosa.
kwisha Haleluya.
Unahamia madhabahu hii leo, kesho hii, kesho ile, kesho yake hii.
Bwana wetu, Bwana wetu, Bwana wetu,
Hakuna cha kunyenyekea, kukwazika haraka haraka.
Baba yetu, Baba yetu, Baba
Leo tunataka mbele tuteke miujiza ya jioni, tutengeneze maisha yetu, tutengeneze roho zetu, tuhakikishe mizigo yote tumeweka kando, tuhakikishe dhambi zituzingazo kwa wepesi tumeziungama, roho ya kujiinua ya kiburi tumeshuka, tumenyenyekea.
Mfalme, Baba yetu, Baba. Asante Bwana, asante.
Ukisikia utakuja hapo upige magoti hapo, sikie haya. Siwezi mimi peke. Tarehe ya leo mkutano haitengenezi tu vya mili, inatengeneza na vya roho yetu. Ipo muujiza iliyo mbele yako, lakini ipo mizigo unabeba beba. Habari mizigo unabeba. Ipo zambi kuzingayo kwa wepesi, iwe ulevi, iwe uzinifu, iwe uchawi, iwe uongo, iwe kiburi, iwe udhaifu.
Siwezi
Haleluya. Mungu anakualika tarehe ya leo, anataka uwe huru katika maisha ya kuimba ya Ukristo. Shinda
mambo ya shetani,
lakini
ninaomba Mungu
washa moto,
washa moto ndani yangu, washa moto, siwezi, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini
Baba anataka uokoke leo.
ninaomba
Siku nyingi umebakia mzambi, siku nyingi ulitamani kuamini Yesu. Tarehe ya leo ni tarehe yako ya kuamini.
ndani yangu moto, siwezi
Haleluya.
Inaendelea.
Mambo ya shetani, lakini inaomba Mungu
Haleluya.
ndani yangu.
Karibu Baba kwa maombi kwa ajili ya ndugu zetu hawa.
Haleluya.
Na sisi wazee wa kanisa tunyoshe mikono mbele ya Baba. Karibu Baba kwa maombi.
Mungu Baba yetu,
Oh, haleluya.
uko Mungu wa nyakati na majira, uko Mungu wa saa zote,
Jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba, Mungu mwaminifu, wewe
Mungu mtakatifu,
kila dakika na kila
unayeturehemu, unayetusafisha,
Mungu muumbaji,
wakati unatafuta wale ambao
unayetuosha makosa.
haleluya.
waliopotea,
Wewe
Tunaporudi kwako, tunageuka kwako, tunahitaji na rehema zako
unatafuta wale ambao wakakuwa mbali na wewe. Na jioni ya leo, asubuhi ya leo
samehe wengi,
kuwa juu ya maisha ya watoto wako.
umekumbuka tena hawa ambao Bwana walikuwa wakizingirwa na mizigo ya kila aina, wale ambao walikuwa wakizingirwa na dhambi za kila aina.
Ni vile tumekiri kwamba Bwana warudi uwasafishe maisha ya damu yako, wakubali warudi kweli, warehemu
Leo wameamua mbele zako, leo wameamua mbele zako
Baba, Baba, Baba,
kweli kweli, waone
ya kwamba wako wadhaifu, wameamua
weka Roho
huruma kweli kweli,
mbele zako ya kwamba
watu wako
waandike tena kitabu chako cha
walishindwa miaka nenda rudi,
wote watubu.
uzima ndani ya kitabu cha majina ya yale ambao wamekugeukia wewe.
na leo wanakuja tena kwako Bwana, kwa sababu wanakujua kwa Mungu ambaye unakuwa Mungu wa rehema zote, uko Mungu ambaye unakuwa Mungu wa rehema na rehema zako ni za milele.
Ndivyo tunakuomba kwamba unyoshe mikono yako ya upendo juu yao, wasafishe kweli kweli, waoshe kweli kweli wakubwa wamekamata ndani ya nyumba yako kubwa kama hii.
Ndio maana kwa asubuhi ya leo wanajishusha tena mbele yako, wananyenyekea chini ya msalaba, wananyenyekea chini yako, wananyenyekea chini ya miguu yako, wakijua kwamba iko damu iliyomwangika, wakijua iko damu ambayo ulikubali mwangwe kwa ajili ya ondoleo ya dhambi, kwa ajili ya kutakasa dhambi, kwa ajili ya kusafisha dhambi, lakini pia kuziondoa milele.
Bwana, mbingu zianze kuandika majina yao katika jina la Yesu Kristo, ndani ya kisima cha damu, katika kisima kile cha maji, katika kisima cha damu ya Yesu, ndani mwa watoto uwasafishe warudi kweli warehemu.
Baba yetu, mambo yaliyowazingira miaka nenda rudi, fanya kwamba waje kwa siku ya leo
Baba,
Tunawaombea, wote tunawaombea,
zile dhambi ambazo zikawafunga ikawa kama
Baba mwenye
wote tunawaombea, waweke huru leo, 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 watembee Bwana,
donda ndugu katika maisha yao, asubuhi ya leo kubali kuponya, kubali kuwaponya ili watoke hapa wakisikia kwamba kuna Mungu ambaye ametuponya na ile mizigo ya dhambi ilikuwa ikituzingira.
na wewe wamekubaliwa na wewe.
Baba, asante Mungu, asante kwa sababu utafanya watoto wako watoke hapa wakiwa na ushindi, watoke hapa wakiwa na uamuzi, ule uamuzi wa kushinda dhambi, ule uamuzi wa kusimama imara mbele zako, lakini mbele ya majaribu.
Haleluya. Sifa kwako Yesu, maana umewakubali, maana umewahurumia, maana umewaosha, maana umewatakasa, umewaondolea mizigo iwazigae wepesi mbele zako Yesu.
Neema hii tunaombea siku ya leo iwe siku ya hatua mpya, siku ya leo iwe siku ambao watasikia tena kwamba wameanza upya pamoja na wewe, lakini pia siku ya ushindi mpya.
Haleluya,
Tunashukuru kwa rehema zako, na tunashukuru kwa kuwakubali, na tunashukuru kwa msamaha na kuwaosha pia.
haleluya,
Ndivyo twaomba tukiamini msamaha wako, ni katika ile jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi tuomba na tukishukuru pia.
katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Mungu awasamehe.
Amen.
Na waza mtafuata maelekezo na Mungu awe pamoja na ninyi.
Msimame kidogo pale, wawaambie kidogo, msimame kidogo.
Haleluya.
Wangapi hawajamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao? Wale bado kubatizwa kwenye maji mengi, wale bado kubatizwa kwenye maji mengi, mnisogelee hapa, mnisogelee hapa, mnisogelee hapa hivi. Kila mwenye hajabatizwa kwa maji mengi anaweza nisogelea. Mkaribie huku, hapana kuogopa, msiogope. Benye biko na malitije za kiroho, mutapita baadaye kwa ya mchungaji, mnamuona, mnaeleza kama kuna maelezo mrefu. Wenda hii haikukutosha, banakupa maelekezo. Nyinyi mtafuata Prefet Destin, Prefet Destin, zunguluka hivi. Utaongea na wewe. Asante. Wengine tunaweza nafasi zetu.
Tushangilie tena maneno ya Bwana. Asante, asante. Tutatoa sadaka, na kwa muda wa kutoa sadaka tutasikia waimbaji ambao wataimba.
Nuru wataanza na umoja wanamaliza. Lakini pia mtupatie vikapu tuoneshe jinsi tutatoa sadaka zetu. Washemasi mlete vikapu tuoneshe vile watatoa sadaka. Ile hii ambao wanaonesha pale, geuza hivi wasikuwa nadhani shukrani, geuza hivi. Nikusema hii iko wazi, tutatiamo sadaka ya majengo. Ile ingine ya kufuata pale mama analeta pale ni ya kawaida, kufuatanisha pale. Na hii kwa hapa kabai kibwete kwa hapa karibu yangu hapa, watatia pale ni mulo utaingiza pia sadaka zako za chakumi, lakini pia usisahau kuandika pia na jina yako, na unaandika kile ambacho umetia ndani pia. Kusudi wakati watakuwa na registre wajue ni nani wana registre kungambo ya chakumi pia. Ni ile ya tatu pale. Tia pale kumwisho. Waimbaji karibu sana na mpate kuimba.